Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika wasaa mwingine tena ambapo leo kwa namna ya pekee kabisa tunakusogezea moja kati ya tukio kubwa katika visiwa vya Zanzibar, ambapo Zanzibar kwa mara ya kwanza kwenye historia imepata dhamana ama bahati ya kuandaa kongamano maalum la kimataifa linalohusu masuala mazima ya Kiswahili. Na rais wa taifa hili ambaye pia ndio mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Ali Mohamed Shein, ndio mgeni rasmi katika kongamano hili la leo. Lakini kukumbushe tu, viongozi wengi waandamizi wapo hapa wameambatana naye wakishirikiana na wageni wengi kutoka kila kona ya dunia hii pia katika kuhakikisha kwamba kongamano hili linakuwa na mafanikio na kukisukuma Kiswahili mbele pia kwa moja kati ya lugha rasmi katika mataifa mengi katika ndani ya Afrika hii, lakini pia duniani kote kwa ujumla wake. Kwa namna pekee tunapata kwanza neno la ukaribisho kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, ambaye baadaye pia atachukua fursa hiyo kumkaribisha Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar tayari kwa ajili ya kufungua rasmi kabisa kongamano hili, akitoa somo tosha kwa Wazanzibari lakini pia kwa dunia nzima kwa ujumla.
Na hii leo tukawa tumeanza kuweka historia ya aina yake ambayo naamini historia hii itakuwa endelevu kwa nchi yetu hapa ya Zanzibar kuwa na makongamano ya Kiswahili ili kuwafundisha watu Kiswahili. Langu mimi ilikuwa leo kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mara baada ya waziri kumaliza kuzungumzia kwake, fursa sasa ikawadia kwa mgeni rasmi wa shughuli hii nzima, kongamano hili maalum la kimataifa, pia kuchukua nafasi na kuzungumza na umati mkubwa uliokusanyika katika ukumbi huu pia.
Kongamano la Kiswahili la Kimataifa ambalo linafanyika leo hapa Zanzibar ni kuendeleza matukio mawili makubwa ya kihistoria katika jitihada za kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Tukio hili linatukumbusha ulimwengu kwamba Zanzibar ndio chimbuko la Kiswahili.
Na hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, ndio tumefikia mwisho. Pia hatuna budi kukunasihi na kukutaka uendelee kutufuatilia, lakini pia kulike, kushare na kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahariyetu. Naitwa Simon Charles Kisinza. Hadi wakati mwingine pia.